Fahari sana kuona watendaji wazalendo ambao kwa kipekee wanaiongoza taasisi kubwa na inaweza kufikia mafanikio haya makubwa ambayo siku za nyuma tulitegemea kuona watu kutoka nje wanakuja kufanya kazi hizi. Tunakupongeza sana. Hatutegemei mpaka siku ya kukuaga ndio tuje kukupa pongezi hizi. Ni vyema tukakupa pongezi hizo sasa. Moja ambalo nitaka niseme kwamba msemaji amesema hapa na mgeni rasmi ndugu Zungu amesema wachezaji wote ambao tumewasajili watatolewa taarifa zao na wataenda kujiunga na wenzao huko Uturuki ambapo tunafanya pre-season. Hakuna mchezaji atakayebaki. Zaidi ya hapo niseme tu kwamba Simba Day ipo. Wale ambao wanatabiri kwamba hatutofanya Simba Day ipo, sisi ndio waanzilishi. Hata ile udhamini wa leo sisi ndio tulikuwa wa kwanza kuingia makubaliano, lakini leo ndio ilikuwa siku yetu rasmi ya kutangaza kuungana na benki ya CRDB. Miaka ya nyuma huko tulikuwa tuna mkataba wa kampuni moja ya vinywaji, walilia mwaka mzima mpaka na wao wakapata udhamini huo. Kwa hiyo wao wanaiga kile ambacho sisi tunakifanya na hatukatai, kwa sababu tunashindania maendeleo. Niseme kwamba tunawashukuru sana CRDB, lakini shukrani zangu za kipekee nizitoe kwa wanachama na wapenzi ambao mmekubali kuja kuungana nasi katika mchana huu wa leo. Kesho tutakuwa na tukio jingine na kesho kutwa tutakuwa na tukio jingine. Tunaomba tushirikiane, tuijenge Simba yetu. Simba ni imara na itaendelea kuwa imara na tutaimarika zaidi. Asanteni nyote mliohudhuria hapa na mlioshiriki, asanteni sana. Na Tundaman ndio wasanii ambao wameingia kwenye orodha ya mwanzo ya wasanii ambao wataperform kwenye Simba Day. Kwa hiyo hilo liwekwe katika kumbukumbu. Asanteni sana.
Asante sana mwenyekiti wa klabu ya Simba Chief Murtaza Mangungu, ndugu zangu.